Uganda moto!
Idi Amini ametoka kuwa mpishi msaidizi katika jeshi la kikoloni hadi kuwa dikteta. Kwanza majina na vyeo alivyojipa tu, mfalme wa Uskochi na mbabe wa himaya ya Uingereza. Amini alikuwa kiongozi wa Uganda kwa miaka 8 tangu mwaka 1971 hadi 1979. Alichukua nchi hiyo baada ya kumpindua Rais Milton Obote aliyeunga mkono sera za ujamaa wa Kiafrika na kukumbatia muungano wa Afrika Mashariki. Utawala wa Amini uligubikwa na vitimbi na simulizi za kutisha, za hovyo na zingine hata za kutia kinyaa kabisa. Mapinduzi ya Amini yalikaribishwa vizuri na watu wengi, kwani kulikuwepo na matumaini kwamba nchi ingeanza upya. Nchi kadhaa za Magharibi ikiwemo Uingereza ambazo ziliogopa kuenea kwa ukomunisti pia zilifurahia kuondolewa kwa Obote na kumuunga mkono Idi Amini.
I want to see that the whole Kampala street is not full of Indians.
Hata hivyo, mwaka mmoja tu baada ya kuwa rais, Amini aliwatimua Waganda wenye asili ya Kihindi waondoke nchini humo mara tu baada ya kuwashutumu kwamba hawakuwa wazalendo. Hatua hii ilipokelewa kwa furaha kubwa ndani ya nchi kwa sababu Waafrika wengi waliamini kuwa walikuwa wametumiwa vibaya na Wahindi ambao walidhibiti ngazi za kati na baadhi ya ngazi za juu kabisa za uchumi. Lakini hatua hiyo iliitenga Uganda kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Ingawa baadhi ya Waganda matajiri walinufaika kwa hatua za Amini, biashara nyingi zilikuwa zinamilikiwa na Wahindi zilihamishwa kwa maafisa waandamizi wa jeshi ambao waliharibu mali hiyo haraka tu na kuziacha biashara hizo zikiporomoka. Hata hivyo, watu wengi wa vijijini waliweza kuhimili kuporomoka kabisa kwa uchumi kulikotokea katikati na mwishoni mwa miaka 1970 kwa sababu rutuba ya ardhi ya Uganda iliwawezesha kuendelea kulima na kujipatia chakula. Lakini katika miji, soko la magendo lilienea kila mahali. Kuporomoka huku kwa uchumi na kwa maadili pia kulichochea ukosoaji mkubwa dhidi ya serikali. Na katika kipindi hiki nchi ilishuhudia majaribio kadhaa makubwa ya kumpindua Amini. Baadhi ya vyanzo vinasema wakati wa utawala wake Amini aliua takribani watu 500,000. Hata kama kipindi hicho hapakuwa na mitandao ya kijamii, lakini tetesi za vitu vya ajabu anavyodaiwa kuvifanya na hata kuvisema vilisambaa kwa kasi sana. Sasa katika jaribio la kuhamisha mawazo ya wananchi kutoka matatizo ya ndani ya Uganda, Amini akaanzisha mashambulizi dhidi ya Tanzania mnamo Oktoba mwaka 1978. Sasa kwa sababu alijiita Field Marshal Alhaj Dr. Idd Amin Dada, akadhani kwamba angeweza kuchokoza majirani au mtu yeyote yule aliyemtaka na akashinda. Ugomvi wake na Tanzania ukaibuka baada ya kumega sehemu ya Tanzania huko kaskazini magharibi katika mkoa wa Kagera, akidai kuwa ilikuwa sehemu ya Uganda. Hapo akaamsha hasira za rais wa Tanzania wakati huo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nchi hizi mbili jirani kabisa zikaingia vitani. Lakini hii vita haikupiganwa kwa vifaru na mabomu pekee. Nyerere na Amini walibadilishana maneno mara kwa mara, wakitunishiana misuli. Ni katika wakati huu yale maneno maarufu ya Nyerere, sababu tunayo, nia tunayo na uwezo tunao, yaliposikika. Ilikuwa mwanzoni kabisa Tanzania ilipoamua kumtandika Amini. Amini naye eti akamwalika Mwalimu kwenye mechi ya masumbwi, akitaka watoshane nguvu, sio kupitia wanajeshi tu, bali wao wawili moja kwa moja. Akataka eti Mohamed Ali ndiye aalikwe kuwa mwamuzi wa ndondi hizo. Mwishoni mbabe wa vita akajulikana. Ndani ya miezi 6 tu Tanzania ikamaliza kazi kwa kuvichapa vikosi vya Amini na kufanikiwa sio tu kuviondoa mpakani, lakini hata kumwondoa kabisa madarakani. Baada ya kuondolewa madarakani, Amini alikimbilia Libya na baadaye Saudi Arabia ambako aliishi hadi kifo chake mwaka 2003. Ingawa hapo katikati alijaribu kurejea Uganda kupitia Zaire miaka 1989 hapo. Akakamatwa na hatimaye kurejeshwa Saudi Arabia kwa masharti kwamba hatoshiriki tena katika siasa. Amini alikuwa katika ndoa ya mitara ambapo alikuwa na wake kama 6 hivi. Inasemekana wengi aliwapata akiwa rais na wengine baada ya kuwanyang'anya kutoka kwa waume zao. Kuhusu watoto wake ni ngumu kujua idadi kamili, Lakini baadhi ya vyanzo vinasema alikuwa na watoto kati ya 43 na 50.